Vipi?
Safi, habari.
Naona umependeza sana.
Asante.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana katika hili tamasha?
Kitu kilichonivutia sana kwenye hili tamasha ni mafunzo ambayo tumejifunza leo. Yeah, nimevutiwa na mafunzo sana sana sana.
Gani ambacho kinatofautisha kati ya tamasha ya mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu?
Kitu kinachotofautisha tamasha la mwaka juzi, mwaka jana na leo ni mafunzo tu. Mafunzo ya mwaka juzi yako tofauti na mwaka jana, mafunzo ya mwaka jana yako tofauti na mwaka huu. Kwa tunajifunza vitu vingi kupitia hili tamasha.
Hasa ambacho umejifunza siku ya leo?
Kitu nilichojifunza siku ya leo, kuna mhubiri mmoja anaitwa Ipi Kamili. Yeah, of course ametufundisha vitu vizuri sana, jinsi ya kuachilia, yani jinsi ya kutoa vitu ambavyo vimewekwa moyoni. Funza sana huyu dada, Mungu ambariki aendelee kumweka.
Unawaambia nini wanawake wa leo ambao wamekosa hili tamasha?
Wanaofuata wasikose. Wasikose kuhudhuria hii tamasha kwa sababu ni vitu ambavyo vinaandaliwa kwa ajili ya wanawake ili tuweze kujifunza vitu vingi, jinsi ya kulea watoto, ndoa zetu, biashara, yani vitu vingi of course tunajifunza. Kwa hiyo nawaomba wanawake ambao hawajahudhuria tamasha la mwaka huu, mwaka kesho wasikose.
Tumeona vijana wengi wa mtaani na vijana wengi wapo nyumbani hawafanyi shughuli zozote. Je, unawaambia nini?
Kwa sababu kwa hasa kwa hapa kwetu Tunduma, biashara hazimtupi mtu. Yaani hata ukiwa na kibiashara kidogo ukianza nacho, kile kile kidogo unachoanza nacho, unaenda nacho mdogo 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 mpaka kinakuja kuwa kikubwa. Tumewaona watu wengi ambao wameanza kujishughulisha wakiwa na kitu kidogo na mpaka sasa hivi tunawaona wako juu zaidi.
Big Studio 001. Big Studio, kupitia kazi ambazo unazifanya umezionaje?
Studio, kazi zako ni nzuri kwa sababu nimekuona tangu ukiwa hivi chini, yani tangu ukiwa kadogo. Nimekuona, lakini sasa hivi uko juu zaidi. Kwa kuanzia miaka miwili sijui mingapi huko, yani utakuwa ni mtu mkubwa sana. Sidhani hata kama tutakuwa tunaonana kwa staili hii.